Hiyo Jeremiah kasimama kama moto unaochoma. There is no day we can preach the gospel without the fire. Injili bila moto si injili. Injili bila kukonya, kuonya, kutengeneza, kurekebisha si injili. Oh, Yesu. Hey, Yesu. Ningependa ukisimama kwa miguu yako mwambie Bwana akusaidie. That you may be a disciple and make more disciples. Kwa kinywa chako mwambie tu Bwana akusaidie. Uwe mwanafunzi na ukawafanye wengi kuwa wanafunzi. Itakuwa ni faida. Maanake usiaidanganyika, mbinguni utaitwa mshirika. Hakuna. Mbinguni ulisemekana ukishafanyika mwanafunzi wa Yesu, nendeni kila za mataifa mkiwafanya wengine kuwa wanafunzi. Hakuna mshirika mbele ya Mungu. Wote wanaitwa wanafunzi. Wanapokuwa wanafunzi wa Yesu, wafanye wengine kuwa mifano ya ibada mbele za Bwana. Mwambie Bwana, kama umekuwa mtepetevu katika utumishi, ndiye Bwana akutie nguvu, ukawe faida na uwe mfano mwema, wengine wakauige, wafanyike kuwa wanafunzi bora katika kuelekeza, katika kufundisha, katika kuhubiri. Usinyamae, usiseme usingizi, kuchoka hakutakuweko wakati huo. You can never give an excuse that nilikuwa nimechoka, nilikuwa niamke niende kibarua, nilikuwa niamke sijui niende kazi. You cannot give an excuse whatsoever. Hautakufa. Ukikufa hautaangalia kuchoka na kwenda kibarua. Utaangalia mahali there is a conviction of the spirit. Kesha tuliokuwa nao kule Soweto ilikuwa inasema it was a night of conviction. After where you have received the word, it brings conviction to the spirit.
Maisha ya mwanadamu kando na wewe.
It was a night of judgment. Sehemu ya kuangalia kabisa, kujipiga peksa na kujiangazia kama kuna mizaa umefanya katika imani.
Nikadhamini maisha yangu,
Tumetengenezwa katika ujumbe wa usiku wa leo.
Nisidhamini hata watoto,
Manake mimi sina faida nisifiwe na wanadamu.
hata taifa,
Sina chochote nitakachosimama mbele ya Yesu kusema hao walikuwa wananipigia makofi, lakini vema niweze kuhubiriwa injili ya kutengeneza moyo. Matendo ya Mitume 4:2.
Baba,
Matendo ya Mitume 2, Petro akahubiri, wakakatwa ndani ya mioyo yao, wakauliza Petro na wengine wa wanafunzi, tufanye nini? Wakaambiwa tubuni, wakaambiwa tubuni. Ningesikia sauti ya mtu mahali akisema, ningesikia sauti ya mtu mahali amechukua simu ya mkopo ya shilingi 30,000, ako na bidii ya kuilipa, lakini utumishi, mambo mengine ya kanisani hana uwezo ya kuyafanya. Na unalichukua jambo la kawaida na unasema wewe ni Mkristo, hauna masaa ya kusimama kwa kinywa chako useme, Bwana, guza roho yangu, nimepotea, guza roho yangu, nimepotoka, nimefanya mizaa. You want to keep more videos in the You want to keep more videos, sikusaidie nini? Lakini kumtumikia Mungu hautaki kutumikia. Neno limekuja litutengeneze, neno limekuja lifanye mageuzi, that you may be true disciples.